Kwa hivyo mawazo ya Mungu, kaka Joseph, ni aina ya mawazo ambayo hakuna mtu anaweza kufikia, kwa sababu inalinganishwa na umbali kati ya mbingu na dunia.
Compared distance between heaven and the earth, as the heaven is higher than the earth, so are my thoughts higher than your thoughts, and my ways.
Kama vile mbingu zilivyo juu kuliko dunia, ndivyo njia zangu zilivyo juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Permeable.
Adjective, allowing substances through, allowing liquids, gases, or magnetic fields to pass.
Permeable, kivumishi, kuruhusu vitu kupitia, kuruhusu maji, gesi au nguvu za sumaku kupita.
That is it. I still remember I still remember the meaning.
Ndiyo hiyo. Bado ninakumbuka hiyo neno, bado ninakumbuka maana yake, ingawa bado baada ya miaka 50.
50 years. Permeable is just thin covering of the egg and the shell of the egg.
Ni kama tu tabaka nyembamba ya yai na ganda ya yai.
Another substance can enter into, can penetrate into.
Ni kitu ambacho huruhusu kitu kingine kupitia. Lakini aina ya mawazo ya Mungu si kama ganda ya yai ambayo kwa urahisi hupenywa kwa vitu vingine.
Thinking of God, like covering of an egg, easily penetrated by other substances.
Hakuna ufahamu na akili ambayo inaweza kupenya ndani katika kina cha ufahamu wa Mungu.
No understanding mind can penetrate deep understanding of God.
Hakuna ufahamu na akili ambayo inaweza kupenya ndani yake.
No mind penetrate into it.
Kile ninachosema ni, kama utasoma Biblia, Biblia ni mfano halisi ya mawazo ya Mungu, mafikira ya Mungu.
What I mean is, if you read the Bible, the Bible is the God's thought, God's thinking.
Utawezaje kuelewa kama utasoma tu bila Mungu kuingilia kati, ambayo ni ya lazima tu kama uongozi wa Roho Mtakatifu,
How will you understand just reading without that is just like the guidance of the Holy Spirit, just like the guidance
kama tu uongozi wa mtu wa mamlaka au mwenye mamlaka?
a person of authority, you will not understand the Bible.
Huwezi kuelewa Biblia. Sasa,
Now, it is not a shame.
si aibu kwa mkuu au rais kukosa kuelewa Biblia.
It's not a shame for a or a president not to understand the Bible.
Ndiyo, kaka Eli. Kama unaweza tu kujua mahali ambapo utajiweka mwenyewe.
If you just know where to place yourself,
Labda ni aibu kwako kama utafikiri kwamba kwa sababu wewe ni rais unajua kila kitu.
you maybe it's a shame on you because you are a president, you know everything.
Unaona? Ndiyo.
See?
Lakini hata kama wewe ni rais, ni lazima ukubali kwamba hujui kila kitu.
But even if you are a president, to admit that you do not know everything.
Na linapokuja swala la imani za kidini,
And it comes to religious belief.
lazima ukubali kwamba Biblia ni uwakilishi na mfano halisi ya mawazo ya Mungu ambayo haiwezi kupenyeka kwa akili ya binadamu au hata akili ya kimalaika.
You must accept the Bible thinking, which is not permeable by human mind or even angelic mind.
Kaka Josel. Amina. Hiyo ndiyo maana ninajaribu kudhihirisha.
That's why I point.
Kwa hivyo, jinsi gani utapata imani ya kweli au imani halisi?
So, faith, genuine faith.
Imani halisi au imani ya kweli imedhihirishwa na Mungu, inafundishwa na Mungu, inatolewa na Mungu.
Genuine faith is taught by given.
Hebu tusome kitabu cha Yuda sura ya kwanza aya 3.
In chapter 1, verse 3, Beloved, I came to write the common salvation,
Wapenzi, ingawa nilikuwa ninatamani sana kuandikia kuhusu wokovu ambao tunaushiriki sisi sote, niliona imenipasa kuandikia na kuwasihi kwamba mshindanie imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
for me to write and exhort earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints.
Imani ya kweli, imani ya halisi inakabidhiwa kwa watakatifu na Mungu.
The true faith, genuine faith, is delivered by God unto the saints.
Je, umetambua hayo kaka Josel?
Do you realize that, Brother Joseph?
Ndiyo kaka Eli.
Yes, Brother Ed.
Imekabidhiwa kwao, kwa watakatifu, watumishi wa Mungu.
It is given to them, to his servants of God.
Ni nini sababu kwamba ni lazima itolewe?
What's the reason why it should be given?
Kwa sababu huwezi kuifikia kwa usomaji, huwezi kuifikia na juhudi za binadamu.
Because it is not attainable by reading. It is not attainable by human effort.
Inatolewa na Mungu kwa sababu ni zawadi ya Mungu.
It is given because it's a gift of God.
Kuwa na imani ni kuwa na ufahamu kwanza.
Have faith is to have understanding.
Huwezi kuwa na imani bila ufahamu muhimu inayohitajika katika maneno ya Mungu wa Biblia.
You will not have the understanding needed in the words of God of the Bible.
Kwa hivyo, ufahamu huja kwanza, hekima, kisha huja imani.
So, understanding comes first, wisdom, then comes faith.
Wakati unapoelewa, basi una imani.
When you understand,
Imani huendelezwa kwa njia ya ufahamu.
faith is through understanding.
Hebu tusome kitabu cha Waefeso sura ya kwanza aya ya 13 inasema, ninyi pia
The book of Ephesians, chapter 1, verse 13, it says,
In whom ye also trusted, after that ye heard
mliingia ndani ya Kristo mliposikia neno la kweli, Injili ya wokovu wenu.
the gospel of your salvation, also after that ye believed, ye were sealed with that Holy Spirit of promise.
Mkiisha kuamini ndani yake mlitiwa muhuri kwa yule Roho Mtakatifu wa ahadi mliahidiwa.
so believing comes from after you have heard the word of truth and you have understood it.
Kwa hivyo imani huja baada ya kulisikia neno la kweli na kulielewa. Unaona? Hiyo ndiyo maana umeiamini.
That's why you have trusted.
Bila ya ufahamu muhimu au kuelewa kwa neno la Mungu, Imani haiwezi kuendelea.
Without the necessary understanding or of the Word of God, the faith will not develop.
Kama kuna imani ambayo iliyo ndani yako bila kuelewa neno la Mungu, hiyo ni imani ya uongo au bandia, kama tu imani ya wengine wote nje ya kanisa la kweli la Mungu.
If there is a faith that is in you without understanding the Word of God, just like all others outside the true church of God, they have faith also.
Wana imani pia, lakini imani yao haitokani na ufahamu wa neno la Mungu.
They are not based on understanding of the Word.
Wakati mwingine imani yao sio imani, ni ulokole.
Sometimes their faith is not faith, it is fanatism.
Kaka Joseph. Amen, kaka Eli.
Amen, brother.
Na unaweza kuelewa kwa urahisi ni kwa nini hata baada ya wao kuelewa kwamba wana makosa,
You can easily understand why even after they have understood that they are wrong,
wao bado hushikamana na hiyo imani kwa sababu ya ulokole.
fanatism.
Hiyo ndio hiyo.
That is it.
Natumaini hiyo imeweza kujibu swali. Na ninatumaini hiyo italeta pia mwangaza kwa wale ambao wanadhani ni aibu kufuata kaka Eli na kuwa mwanachama wa kanisa hili kwa sababu wanadhani kwamba wao ni watu wa hali ya juu katika jamii.
Who think that, it's a shame to follow Brother Eli and member of this church. They think that they are people of high status in society.
Kwa mfano, wao ni watu ambao wamefikia baadhi za taaluma katika maisha hii, na kwa sababu
They are people who have reached professionalism in this life.
yangu ya kusema haya, kuzungumzia yule dada ambaye niliwaelezea kuhusu hapo awali, sababu yake ya kuwa na aibu ni kwa sababu yeye alisema, nilikuwa mkuu wa shule na kaka Eli hata si mhitimu wa shule ya sekondari.
And because the reason why I'm saying the sister that I mentioned to you a while ago, the reason why she got ashamed because she said, I was a principal, and Brother Eli is not graduate of high school.
Ni jinsi gani nimekuwa nikisoma Biblia kutoka ufuniko hadi ufuniko, si mara tatu tu, lakini sikuweza kuelewa mambo ambayo nimesoma, si mpaka nilipomsikiza kaka Eli na kusikiliza mahubiri yake.
How come I've been reading the Bible from cover to cover, not only three times, but I didn't understand that I have read, not until I have heard Brother Eli and I listened to his preachings.
Kwa hivyo si aibu kwa watu kama wewe, na sio jinsi gani tunaweza kuita, si kudunisha kama wewe utafuata mtu ambaye bila shaka alitumwa na Mungu, aliyekabidhiwa ufahamu kwa ajili yetu ili tuwe na uwezo wa kuelewa maana ya neno la Bwana katika Biblia.
So it's not a shame for people like you. And how do we call it? You are not being belittled. You follow somebody whom, of course, was sent by God, given the understanding for us to be able to understand what the words of the Lord means in the Bible.
Kwa hivyo sikiliza,
So listen.
The apostles became leaders to people far, far ahead of them in literacy, brother.
mitume walikuwa viongozi kwa watu ambao walikuwa mbali mbali mbele katika kusoma na kuandika. Kaka Jose, hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 13.
Let us read of Acts chapter 4, verse 13.
Wale viongozi na wazee walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua ya kuwa walikuwa watu wa kawaida wasio na elimu, walishangaa sana, wakatambua kwamba hawa watu walikuwa na Yesu.
Now, when they saw the boldness Peter and John and perceived they were unlearned and ignorant men, they marveled, took knowledge of them they had been with Jesus.
They have seen the boldness, firmness.
Waliona ujasiri, uimara. Ujasiri hapo si ujasiri kama vile wanavyoashiria sasa, kama ujasiri wa tabia.
Boldness there is not boldness like bold, what they imply boldness of attitude now.
Kuna watu ambao ni wajasiri wa kutumia nguvu au wakatili, lakini ujasiri wa Petro na Yohana ni uimara wa imani na kuamini.
There are people who are boldly violent or boldly, but the boldness of Peter and John, the firmness of faith and belief of Peter and John, they marveled and they perceived that they were unlearned and ignorant men, and they marveled
Na walishangaa kwa sababu walijua kwamba walikuwa watu wa kawaida wasio na elimu, kwa sababu walitambua kwamba wao walikuwa na Yesu, na Bwana Yesu, Bwana wetu Yesu.
they have that they had been with Jesus, in the company of Jesus our Lord.
Hiyo ina maana gani?
What does that mean?
Hawa watu ambao hawajui kusoma na kuandika, Petro na Yohana,
These who are illiterate. Peter and John were illiterate.
walikuwa hawajui kusoma na kuandika.
They are unlearned, ignorant, unlearned and ignorant men.
Walikuwa watu wasio na elimu na watu wa kawaida. Hiyo ni ile kisasa huitwa ignoramus.
That's called
Hujui chochote, hujui lolote, huita bila kusoma, bila kuandika katika nchi yetu hiyo.
knowing nothing, knowing ignorant, they ignorant in our
Gumbaro. Hiyo ni aina ya watu walivyo. Lakini hebu fikiria kaka Joseph, wao wana ujasiri, wao ni imara katika mahubiri yao.
Brother Joseph, in their why?
Kwa nini?
Because they were
Kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hayo naomba kusema kwamba si kitu cha aibu kuongozwa na mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, kwa sababu linapokuja swala la imani, kiwango cha elimu haihesabiwi wakati wowote.
may I say that it is not to be ashamed of to be led by somebody illiterate. When it comes to faith, educational attainment does not count at all.
Hebu tusome katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya kwanza aya ya 19 hadi 21 inasema, kwa
Let us read the book of 1 Corinthians 1:19-21. It says,
For it is written, I will destroy the wisdom of the wise and will bring to nothing the understanding of the prudent.
maana imeandikwa, nitaiharibu hekima ya wenye hekima na kuzibatilisha akili za wenye akili. Yuko wapi mwenye hekima?
Where is the wise?
Yuko wapi msomi?
Where is the scribe?
Yuko wapi mwanafalsafa wa nyakati hizi?
Where is the disputer of this world? Hath not God made foolish the wisdom of this world?
Je, Mungu hakufanya hekima ya ulimwengu huu kuwa upumbavu? Kwa kuwa katika hekima ya Mungu Ulimwengu kwa hekima yake haukumjua yeye.
For after that in the wisdom of God, the
Ilimpendeza Mungu kuwaokoa wale waaminio kwa upuzi wa lile neno lililohubiriwa.
It pleased God to save them that believe by the foolishness of preaching.
Ilimpendeza Mungu kuwaokoa wale waaminio kwa upuzi wa kuhubiri. Kwa nini? Kwa kuwa katika hekima ya Mungu, ulimwengu kwa hekima yake haukumjua Mungu.
For after that, in the wisdom of God, the world by his wisdom knew not God.
Unaona?
You see, the wisdom of the world is even a curtain, a hindrance for you to perceive the wisdom of God.
Hekima ya ulimwengu hata ni pazia, kizuizi kwako kujua hekima ya Mungu. Thibitisho kwamba hekima ya ulimwengu ni kizuizi katika kuelewa hekima ya Mungu.
The proof that earthly wisdom is a hindrance to understand the wisdom of God.
Hebu tusome waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2 aya
Let us read 1 Corinthians 2:6.
Howbeit we speak wisdom among them that are yet not the wisdom of this world,
6 hadi 8. Lakini miongoni mwa watu waliokomaa twanena hekima, wala si hekima ya ulimwengu huu au ya watawala wa dunia hii wanaobatilika. Sisi tunanena hekima ya Mungu ambayo ni siri, tena iliyofichika kwa wanadamu, ambayo Mungu aliikusudia kabla ulimwengu kuwepo kwa ajili ya utukufu wetu.
but we speak the wisdom of God in a mystery, even the hidden wisdom which God ordained before the world unto our glory, which none of the princes of this world knew, for had they known it,
Hakuna hata mtawala mmoja wa nyakati zetu alielewa jambo hili, kwa maana kama wangelielewa
crucified.
The Romans, the Greeks, were regarded during those times as people of wisdom.
wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Warumi, Wagiriki walichukuliwa katika nyakati hizo kama watu wa hekima.
Brother Don.
Walikuwa watu wenye elimu zaidi katika huo wakati wa mitume, katika wakati wa Kristo.
They are the most educated people in the time of the apostles, in the time of Christ. The Greeks, the Romans, are considered the most educated people on those times.
Wagiriki, Warumi walionekana kuwa watu wenye elimu zaidi wa nyakati hizo. Lakini hakuna hata mmoja wao alijua hekima ya Mungu kulingana na Paulo.
But none of them have known the wisdom of God, according to Paul.
Wakati aliposema hayo katika mstari wa 8,
When he said that on verse 8, none of the princes of this world knew, for had they known it, they would not have crucified the Lord of glory.
hakuna hata mtawala mmoja wa nyakati zetu alielewa jambo hili, kwa maana kama wangelielewa wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Kwa hivyo wale wote waliohusika katika kusulubiwa kwa Bwana Yesu Kristo, hata mamlaka ya juu ya dola ya Kirumi ambayo ilitoa ruhusa kusulubisha Bwana Yesu Kristo.
So all those concerned in the crucifixion of the Lord Jesus Christ, even those highest authorities of the Roman Empire who gave the nod crucify the Lord Jesus Christ.
Bila shaka huwezi kuwa mfalme Herodi kama wewe ni mjinga.
Be King Herod if you are ignorant.
Huwezi kuwa Pontio Pilato kama wewe ni mtu wa kawaida kama Petro na Yohana.
You will not be Pilate, Pontius Pilate, if you are ordinary man like Peter and John.
Wanapaswa kuwa na kiwango cha elimu ya juu, lakini hakuna hata mmoja wao ambao walimsulubisha Bwana Yesu Kristo alikuwa anajua hekima ya Mungu.
They should have had a high educational attainment. But none of them crucified the Lord Jesus Christ have known the wisdom of God.
Kwa maana kama wangelielewa wasingemsulubisha Bwana wa utukufu.
They know they would not have crucified the Lord of glory.
Kwa hivyo hekima ya Mungu ni kitu ambacho hakiwezi kupatikana na mtu yeyote, hata watu wenye elimu ya juu zaidi duniani, isipokuwa imetolewa kwako kutoka kwa Mungu.
So the wisdom of God is something which cannot be achieved by anybody, even the most learned of people on earth, unless it is given to you by God.
Kwa hivyo, kwa mkuu wa shule, mwanasheria, jaji, hakimu, kwa kufuata Petro na Yohana ambao ni wanaume wa kawaida na wasio na elimu, si aibu, ni heshima.
So for a principal, for a lawyer, for a judge, for a magistrate, which are ignorant and illiterate, it's a shame to them. It's an honor.
Je,
Are you
What's the reason, Brother Eli?
hautaniuliza kwa nini? Ni nini sababu, kaka Eli?
That is what Brother Daniel is always talking about.
Hicho ni ndicho kile kaka Danieli daima huzungumzia juu.
If you see a man, full-grown man,
Unaona, kama unaweza kuona mtu mzima akibeba ndoo mbili kamili ya maji kwa urahisi sana,
two bucketfuls of
na inatokea kwamba mtu huyo ni mbebaji uzito, huwezi kushangaa ukimwona akibeba ndoo kwa urahisi.
water, very easy, and it so happened that man is a weight you will not even marvel seeing him taking into his hand two buckets of water.
Lakini kama unaweza kuona mvulana wa umri wa miaka 2 akibeba ndoo mbili kamili ya maji, hiyo ni kitu ya ajabu, ni jambo la kushangaza.
But if you see a 2-year-old boy carrying two buckets full of water, that really something marvelous.
Hiyo ina maana gani?
It's amazing.
Labda kama inaweza kuwa mimi ni profesa wa sheria na usikie nikieleza mambo ambayo ni ya busara, itakuwa si ajabu kwako, kwa sababu mimi ni profesa wa sheria.
What does that Maybe if I am professor of law and you hear me explaining things which are sensible, it will not be marvelous for you.
Lakini kama mimi si kitu na ulisikia nikieleza kuhusu mambo ambayo hata maprofesa wa sheria hawawezi kuelewa, ni jambo la ajabu.
I'm a professor of law. But if I am nothing and you hear me explaining which not even the professors of law can understand,
Amina. Haitoki kwa mtu yeyote mwingine, lakini kutoka kwa Mungu.
it does not come from anybody but
Mungu pekee anaweza kufanya hivyo.
only God can do that.
Hiyo ndio jibu langu. Ninatumaini kwamba mumeweza kusikiliza kwa makini na kuelewa mada ya leo, na ningependa kuwakaribisha wiki ijayo ambapo nitaweza kupakia kwa msaada wa Mungu mada tofauti, na ningependa Mungu awaongoze na awalinde. Shukrani.